Aliyekuwa afisa habari wa Simba Sport Club, hapa tunazungumzia Haji Sunday Manara ambaye aliondoka klabuni Simba baadaye akahamia Young African. Sasa kumekuwa na sintofahamu ikiendelea kati ya afisa habari wa Young African Ali Shaban Kamwe na Haji Sunday Manara. Sasa Haji Sunday Manara amefunguka mazito kuhusiana na ukweli ambao ulijificha kuhusiana na kwa nini Young African walipeleka dabi kule New Amaan Complex. Tulikuwa hatujui sababu, lakini Haji Sunday Manara amefichua siri hii, kwa nini dabi Young African waliipeleka kule visiwani Zanzibar. Sasa ukweli huu hapa, unataka ujue ukweli gani? Endelea kukaa nasi na sisi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia, pia ni mgeni, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwa maana haya na mengine mengi ya kimichezo zaidi utayapata hapa Tubone Media. Hapa Tubone Media tupo kwa ajili ya kukuhabarisha na kukuletea habari zinazo trending kila siku. Hakikisha umebonyeza alama subscribe. Kwa kufanya hivyo, basi utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa sakata ambalo likiendelea la Haji Sunday Manara na msemaji wa Young African Ali Shabani Kamwe, sakata hili lilianzia pale ambapo msemaji wa klabu ya Yanga Young African Ali Shabani Kamwe ambaye alitangaza mnamo Februari mwezi wa pili, Februari 5, 15 alitangaza kwamba dabi ya Kariakoo itapigwa Machi 1 kule visiwani Zanzibar. Sasa sakata lilianzia hapa baada ya Haji Sunday Manara kumjia juu Ali Shabani Kamwe kwamba kwa nini dabi wamepeleka kule visiwani Zanzibar, na sababu ambayo aliitoa Haji Sunday Manara ni kwamba visiwani Zanzibar maisha ni gharama na bado Simba na Yanga ni klabu ambazo zinategemea kutoka kwa mashabiki wao. Hivyo basi kulikuwa hakuna haja ya kutoa klabu na kutoa nani dabi ya Kariakoo kupeleka kule visiwani Zanzibar. Hivyo basi Haji Sunday Manara alikuwa na shauri dabi ya Kariakoo ingepigwa pale Benjamin William kwa Mkapa, lakini msemaji wa Young African alilazimisha na dabi ya Kariakoo ndiyo ikafanyika pale visiwani Zanzibar, ambapo mechi ilimalizika kwa sare ya bila kufungana, yani sare ya bila kwa bila, na matukio mengi sana yalitokea kwenye dabi hiyo, na moja kati ya tukio ambalo lilitokea ni kunyimwa goli Simba Sport Club dakika ya 80. Selemani Mwalimu ambaye ni mchezaji wa Simba Sport Club aliwafungia Simba Sport Club goli la uongozi, lakini refa msaidizi, I mean Kibendela, alikataa goli hilo na kudai kwamba ni offside. Sasa Haji Sunday Manara amezungumza kwa nini lile lilikuwa ni goli kabisa, kwa maana picha za marejeo zinaonesha kwamba lile ilikuwa ni goli kabisa, ambapo Selemani Mwalimu alikuwa ni onside na beki wa mwisho alikuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto ndiye ambaye alimweka onside Selemani Mwalimu. Lakini Haji Sunday Manara amezungumza kwamba Simba Sport Club walicheza vizuri sana, lakini kitu ambacho amemsifia sana ni Lucien Delok ambaye ni mlinzi wakati wa Simba Sport Club. Lucien ambaye ni ingizo jipya la Simba Sport Club. Haji Sunday Manara amemwaga sifa nyingi sana kwa beki huyo Lucien Delok, na Haji Sunday Manara pia amezungumza kwamba lile ni goli, ni clear goal ambalo Simba Sport Club walistahili kupewa, na kama Simba Sport Club wangepewa lile goli basi mchezo ungemalizika kwa goli 1-0, lakini kutokana na kunyimwa goli hilo mchezo ukamalizika kwa sare ya kuto kufungana, yani 0-0. Lakini kutokana na sare hiyo Simba Sport Club anakuwa nyuma ya gepu la pointi 5 kwa Young African. Ukianza kuangalia Young African michezo hapo sawa na Simba Sport Club, lakini Simba anakuwa nyuma ya gepu 5, maana yake Young African anakuwa amempita Simba Sport Club pointi 5. Je, nini kitajiri? Mimi na wewe hatujui, lakini ili kuendelea kupata mfululizo wa matokeo wa matukio ambayo yanajiri kwenye hususan upande wa michezo na burudani, hakikisha umesubscribe hii chaneli. Hapa ndipo ambapo tunatoa vitu vikali. Kwa hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Nikutakie matukio mema yajayo. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.